Asubuhi.
Amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi, inna Allaha azza wa jal yastakhlisu rajulan min ummati. Mtume anaelezea maneno haya ya Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamnasua mtu mmoja katika umma wangu, ala ruusi lkhalaiqi yauma alqiyama, mbele za watu siku ya Kiyama. Mungu atamnasua mtu huyo ambaye amekushafeli. Fayanshuru alaihi 99 sijilla, Mungu atamtandikia vitabu 99. Kullu sijillin maddul basar, kila kitabu kimoja ukubwa wake ni mwisho unapofika uoni wa macho. Kila kitabu kimoja ukubwa wake ni pale mwisho wa jicho lako linapofika, kitabu hicho kitatandikwa. Thumma yaqulu lahu, kisha Mungu atamwambia mwanadamu, atunkiru min hadha shay'an, hivi unakanusha lolote katika yaliyoandikwa hapa? Adhalamatka katabi alhafidhun, je, malaika wangu wanaoandika mambo ya watu wamekudhulumu? Mwanadamu atasema, yeye bwana wangu, hapana, sijadhulumiwa chochote. Fayaqulu alaka udhrun au hasanatun, je, una udhuru wowote wa kujitetea? Maana yote hayo ni maovu ya ovyo ovyo. Je, kuna jema lolote? Fayubhatu rajulu, yule mtu atashangaa. Fayaqulu la ya rab, atasema hapana, ewe bwana wangu, sina lolote mimi. Fayaqulu bala, Mungu atamwambia hapana, inna laka indana hasanatan wahidatan, wewe kuna jema moja unalo tumekuwekea sisi, hatukukuambia. La dhulma alyawma alaik, hutodhulumiwa chochote leo. Fatukhraju lahu bitaqa, atatolewa kitambulisho, fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Atatolewa kitambulisho kimeandikwa maneno hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fayaqul, Mungu atasema ahdhiruhu, mleteni huyo bwana. Fayaqulu ya rab ma hadhihi albitaqa maa hadhihi sijillat, kitambulisho hiki ni kina nini pamoja na vitabu vyote vilivyoandikwa ubaya wangu na kustahiki kwenda motoni? Fayuqalu innaka la tudhlam, wewe hutodhulumiwa baba. Qala fatudau sijillatu fi kaffi, yale madaftari yote yataweka kwenye kiganja chake. Qala fatashati sijillatu wa thaqulat albitaqa wala yathqulu shay'un bismillahi rrahmani rrahim, madaftari yale yote yatapanda juu. Thaqulat albitaqa, bitaqa ile cheti kile kilichoandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, itakuwa nzito. Wala yathqulu shay'un bismillahi rrahmani rrahim, na wala hakuna kitu chochote kinaweza kuishinda kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinaweza kushinda bitaka hii. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walhamdulillahi rabbil alamin.